J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 11 2024, na tunaona tetesi za usajili zikianza kuchukua nafasi, kwa sababu mwezi mmoja mbele tunaona dirisha dogo la usajili kwa vilabu vya hapa ndani litafunguliwa rasmi, na pale Young Africans yasemekana kwamba kuna mshambuliaji ambaye ataongezwa kutokana na washambuliaji ambao wako pale kushindwa kuonyesha nguvu ya kufumania nyavu. Tumeona pale kuna Clement Mzize, kuna Jean Baleke, kuna Kennedy Musonda, lakini pia kuna Prince Dube. Sasa Yanga imeanza mikakati ya kuimarisha safu yake ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Disemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji Bayo Aziz Fahadi ndio kipaumbele chao cha kwanza. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo ya kumalizana na vigogo wa Yanga, ambapo amefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyo ni kusubiria dirisha dogo ili ajiunge nayo. Uwezo wa kufunga na kupiga pasi za mwisho ambao Bayo amekuwa nao unaonekana kuiridhisha Young Africans, ambayo ujio wa mshambuliaji huyo utasaidia safu ya ushambuliaji, lakini pia kuwaongezea ushindani chanya washambuliaji ambao wako kwenye kikosi cha Young Africans ambao wanaonekana bado wanajitafuta. Sifa kubwa ya Bayo ni kufunga mabao ya kichwa akitumia vyema kimo chake cha mita 1.8 sawasawa na futi 6, lakini pia anasifika kwa mashuti makali ambayo amekuwa nayo pale ambapo anaposogea kwenye lango la wapinzani. Kwa sasa Bayo ni mchezaji huru baada ya kuachana na MFK Vyškov inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Czech, ambayo amechezea mechi 42 na kuifungia mabao 8. Kabla ya kujiunga na Vyškov, Bayo alitumikia Ashdod inayoshiriki ligi ya Israel, ambayo katika mechi 41 alizochezea amefunga mabao 8 huku akipiga pasi moja ya mwisho. Katika timu ya taifa ya Uganda, mshambuliaji huyo amecheza mechi 21 na kuhusika katika mabao 9 akifunga mabao 8 na kupiga pasi moja ya mwisho. Ni mchezaji mwenye uzoefu kutokana na idadi ya klabu ambazo amewahi kuchezea ndani na nje ya Afrika, ambazo ni MFK Vyškov ya Czech, FC Ashdod ya Israel, Bnei Sakhnin ya Israel, Buildcon FC ya Zambia, Vipers ya Uganda na Proline ya Uganda. Kwa sasa Young Africans ina washambuliaji wanne ambao ni Prince Mpumelelo Dube, kuna Kennedy Musonda, Clement Mzize na Jean Baleke. Washambuliaji hao kwa ujumla wamefunga mabao 4 kati ya mabao 14 yaliyofungwa na timu hiyo katika ligi kuu bara msimu huu baada ya kucheza mechi 10. Dube ambaye amecheza mechi 9 katika dakika 419 hajafunga zaidi ya kutoa asisti moja, huku Mzize akifunga mabao mawili baada ya kucheza mechi zote 10 kwa dakika 457. Jean Baleke katika mechi 4 alizochezea Young Africans katika dakika 166 amefunga bao moja, wakati Kennedy Musonda aliyecheza dakika chache zaidi ya wenzake katika dakika 142 katika mechi 7 amefunga pia bao moja. Hizo ni tetesi za usajili ambazo zimeanza kunyemelea vichwa vya habari vya hapa nyumbani katika media mbalimbali na magazeti mbalimbali, tukiona kwa mujibu wa Mwanaspoti, wao ndio ambao wametoa habari hiyo wakisema kwamba Young Africans wanaongeza mshambuliaji ambaye raia wa Uganda Bayo Aziz, ambaye anakuja kuongeza nguvu kwa mabingwa hao ambao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Kwa takwimu ambayo wameitoa wao Mwanaspoti za mchezaji huyu, unadhani anaweza kufit kwenye kikosi cha wananchi kulingana na washambuliaji ambao wapo hivi sasa katika kikosi hicho cha Young Africans? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup?
Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.